Ambao wanahusika naomba tusogee karibu ili tuanze tukio letu, na tunajua kama tunavyojua tunachukua kwa tahadhari, zingatieni mita moja moja mbalimbali. Naona wote tumevaa barakoa. Liyo tukio la muda mfupi kwa ajili ya hali ambayo ipo sasa hivi. Naomba niwakaribishe sana. Leo mbele yetu hapa tunao Coca-Cola, wamekuja kutoa misaada ya vifaa mbalimbali na wataelezea zaidi wao wenyewe. Lakini kwa sisi upande wa serikali, naomba nianze kwa utambulisho tuweze kutambua watu tuliokuwepo hapa. Kwanza kabisa naomba niwatambulishe wahudumu na watumishi wote wa idara ya afya. Lakini vile vile idara ya afya tunayo afisa afya wa wilaya Mr. Blai, tunayo DMO wa manispaa ya Ilala Dr. Emil, lakini vile vile tunayo mkurugenzi wa manispaa ya Ilala, na mimi ninaongea hapa ni katibu tawala wa wilaya ya Ilala. Lakini vile vile tumeongozwa, tupo na Mheshimiwa mkuu wetu wa wilaya, mama yetu Mama Sofia Mjema, ambaye ndo mgeni rasmi wa tukio hili na ambaye atapokea vifaa hivi kutoka Coca-Cola. Coca-Cola, karibuni sana. Sisi tupo tayari kupokea yote mliokuja nao.
Kama kampuni tumeungana na Watanzania na especially tumeungana na serikali katika jambo hili, changamoto tunayokumba hasa hasa ya corona. Sisi kama kampuni ni wadau wa maendeleo, lakini pia ni sehemu ya jamii. Sasa kupitia hicho, sisi ndiyo maana leo tumefika hapa, kwa sababu jamii tunayohudumia kwa sasa inakumbana na changamoto ambayo ni corona. Na sisi tunafanya hizi kwa sababu tunawajibika kwenye jamii. Na tunayafanya hivi si leo tu, tumeanza mbali, tumeshashirikiana na wenzetu wa Tanzania Red Cross Society, lakini pia tunashirikiana kwa karibu sana na Wizara ya Afya, na kama unavyoona leo hapa tuko na watu wa kampeni ya Mikono Safi Tanzania Salama, kwa sababu ni watu ambao wamepewa dhamana na serikali especially kutoa elimu inayohusiana na majanga la corona. Sasa kwa nini leo sisi tuko hapa? Tuko hapa kwa misingi ya mambo makubwa matatu. Nitaanza la kwanza ni kwamba tumekuja kuunga mkono juhudi za serikali zinazofanywa mpaka sasa na ambazo zimeonyesha matukio makubwa, kwa sababu kila Mtanzania kwa sasa anaonekana anafahamu kipi akifanye kujikinga na janga la corona. Kwa jambo hilo naweza kusema nachukua fursa hii kama kampuni kuipongeza serikali, na kwa niaba tunaomba tumfikishie Mheshimiwa Waziri Mkuu na Mheshimiwa Rais salamu za pongezi kwa kitu anachokifanya, kwa sababu Watanzania wengi sasa hivi tumepata elimu na tunashukuru sana serikali kwa kuendelea kutoa elimu. Lakini jambo la pili ni kwa sababu tunaamini katika changamoto hii wapo watu ambao wako mbele, yani katika misingi ya kwenda kukabiliana na jambo hili. Sasa sisi kama kampuni tukaona iwe ni tija kuungana na serikali, especially kusaidia lile kundi ambalo liko mbele katika uelimishaji, lakini katika utibiaji wa watu ambao wameathirika ama ambao kutoa utoaji wa elimu ambao zinaweza kuendelea kupunguza idadi ya watu katika maambukizi haya. Na ndio maana leo sisi tuko hapa kutoa hifadhi hii. Lakini la mwisho, tunawajibika kwenye jamii kwa sababu sisi ni kampuni ya jamii na tunayohudumia jamii, hivyo basi tunawajibika kwa namna moja au nyingine kuirudishia. Kwa leo tumekuja kukabidhi items tofauti tofauti, lakini kwa leo tumeweza kuja kukabidhi madumu ya maji kwa sababu tunaamini madumu ya maji yanaenda kusaidia especially changamoto ya watu katika kunawa, kwa sababu tunaamini janga hili linaweza kukingwa kutokana na kunawa. Na madumu tunayoleta haya ni yale ambayo mtu hatalazimika kushika kokote, ni pedo, unatumia pedo kukanyaga kupata sabuni na unakanyaga kupata maji. Lakini pia tumeleta barakoa kwa sababu tunaamini kwamba wapo watu wanafanya kazi, wanashughulika, wanahitaji wapate vifaa saidizi za kujikinga. Kwa hiyo pia tumeleta kama kampuni barakoa kuzikabidhi kwenye serikali. Lakini jingine pia tumeleta gloves, tukiamini kwamba pia ni sehemu ya watu ambao wanashughulika katika sekta za afya au sekta za kusaidia watu kujikinga ama kuwatibu, wanapaswa sana kuwa na vifaa hivyo. Lakini cha mwisho tumeleta pia vinywaji, tukiwa naamini kwamba vitaenda kusaidia kwa wale watakao kuwa mbele, wanaweza kupata maji, wanaweza kupata juisi ili kuendelea kutokata tamaa katika kukabiliana na janga hili. Na la mwisho, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, Sisi kama kampuni, ahadi yetu ni kwamba tutaendelea kushirikiana na serikali kama ambavyo tumekuwa tukifanya kwa mara kwa mara na siku zote, na tunapenda sana tufikishie salamu kwa Mheshimiwa Waziri wa Afya, Mheshimiwa Waziri Mkuu pamoja na Mheshimiwa Rais. Na sisi kama kampuni tunasema tuko nao pamoja na tunawaunga mkono na wasichoke, kwa sababu asilimia kubwa ya Watanzania wengi tunawaunga mkono katika jitihada hili. Lakini pia tungeomba sana Watanzania, especially hapa napenda nizungumzie wadau kutoka sekta binafsi, inabidi tuungane katika jambo hili ili kuweza kukabili, kwa sababu tunaamini mkono mmoja unaweza kufanya, lakini mikono mingi inaweza ikafanya jambo kubwa zaidi. Jambo hili ni letu sote, changamoto ni ya kijamii, na sisi kama wadau wa maendeleo tunawajibika kurudisha kwenye jamii katika kusaidia kujikinga. Nashukuru sana. Hii ni salamu kutoka kampuni ya Coca-Cola Kwanza. Asante sana.
Asante sana Coca-Cola, tunashukuru sana kwa kutuchagua wilaya ya Ilala. Tunajua Dar es Salaam ina wilaya nyingi, lakini mmeona kuja kuanza na wilaya ya Ilala. Tunashukuru sana na tunaomba muendelee hivyo hivyo. Mmesema mmeshaanza na Red Cross, mmekuja Ilala na tunatumaini mtaendelea sehemu nyingine nyingine. Ili janga ni la yetu sote na sio la watu wa idara ya afya tu. Tunahitaji misaada zaidi. Kwa hiyo kwa kusema hayo, nafikiri sasa tumkaribishe mkuu wa wilaya. Au mlikuwa kuna mjumbe mwingine? Tunaomba tuwakaribishe wadau wetu wengine wa Mikono Salama, Taifa Salama, na nyie mje kusalimia na kutoa ujumbe wenu. Karibuni mwakilishi wa Mikono Salama.
Mkuu wa wilaya ya Ilala, ndugu viongozi, mabibi na mabwana, habari ya asubuhi, sijui mchana, habari ya asubuhi. Kwa niaba ya Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, ambayo inaratibu kampeni ya Mikono Safi Tanzania Salama, ikiwa ni kampeni mahususi kabisa ya kuelimisha jamii kuhusiana na kuchukua tahadhari za kujikinga na maambukizi ya ugonjwa hatari wa COVID-19. Tungependa kuwashukuru sana watu wa Coca-Cola kwa mchango wao ambao wameutoa katika sekta, wametoa katika halmashauri ya wilaya ya Ilala, lakini vile vile na sisi katika kampeni yetu ya Mikono Safi wametuunga mkono pia kwa kutupatia vifaa ambavyo tutakwenda kuvigawa katika mikoa ambayo tunatembelea. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kampeni yetu hii inalenga kupitia mikoa yote ya Tanzania bara, na mpaka sasa tumeshapita mikoa minne kwa maana ya mkoa wa Mbeya, Songwe, Dar es Salaam, na sasa tunaendelea katika mkoa wa Pwani. Kwa hiyo hivi tutakavyopokea siku ya leo tutavifikisha katika vituo vya afya katika maeneo ambayo tutayatembelea. Lakini vile vile tushukuru pia kwa kupatiwa hizi maski au barakoa ambazo kwa sehemu kubwa zitawasaidia sana watu wa elimu, kwa sababu wako kwenye mstari wa mbele, wanakutana na watu wa aina mbalimbali, kwa hiyo wanakuwa kwenye hatari kubwa sana ya kupata maambukizi. Kwa hiyo matumizi ya barakoa yatasaidia sana kuwakinga wao, lakini vile vile kuwakinga watu wengine wasiweze kupata maambukizi. Kwa hiyo tunawashukuru sana kwa mchango wenu mkubwa. Asante sana.
Asante sana Katibu Tawala, uongozi wa Coca-Cola ukiongozwa na ndugu yangu Victor, mkurugenzi wa manispaa ya Ilala, mganga wetu mkuu wa wilaya, madaktari mlioko, wafanyakazi, Mikono Safi Tanzania Salama kutoka wizara yetu ya afya, ndugu zangu wasanii, kaka yangu ambaye wewe unayetuwakilisha katika sanaa zote na leo uko Mrisho Mpoto, karibu sana, na waandishi wa habari, wanahabari na Watanzania kwa jumla, habari za asubuhi. Kwanza kabisa naomba tumshukuru Mwenyezi Mungu. Hili jambo ni jambo la kipekee. Kikawaida tusingekutana hapa, ungekuja uleta hizi tungeondoka wote, lakini tumeona tuifanye shughuli hii kwa muda mfupi sana wa kupokea na kuweza pia kuendelea kutoa taarifa ya kuambia wananchi wetu hasa wa Ilala kwamba waendelee kujikinga na corona. Na sisi tunashukuru sana Coca-Cola kwa sababu nyinyi mmekuwa mko mstari wa mbele kila wakati kuhakikisha katika matukio yote mpo kutuunga mkono. Tunashukuru sana sana kwa hilo. Umeeleza sababu hasa ya kuja na kutoa vifaa hivi.
Umeeleza vifaa utakavyovitoa, lakini pia na vifaa vingine ambao umewaunga mkono wenzetu wa mikono salama. Upande wa wilaya, juu ya kupokea vifaa hivi, kwanza tunaomba tushukuru sana wananchi kwa sababu wengi wameitikia. Hapa tu tulipo hapa, hata wale wengine wananchi wanaopita tunaona wengi wamevaa barakoa, ambapo ni jambo jema sana. Hiyo ni kwamba watu wengi wameitikia na wanaanza kutambua kwamba ili nijikinge na corona lazima kwanza mimi mwenyewe nihakikishe najikinga, lakini namkinga na mwenzetu. Lakini pia upande wa mikono salama tumekuwa tukitangaza sana hii, hata mimi mwenyewe nimeongea, Kaka Mpoto nimekuona pia ukiongea. Tunasafisha mikono yetu kwa sababu ugonjwa unaanza hapa kwenye vidole, unaukamata, unauleta kwenye nguo, unaleta kwenye pua, unaleta kwenye mdomo, unaleta usoni, ndio unapoanza kujiambukiza. Lakini mikono yako ikiwa safi, maana yake wewe pia mwenyewe utakuwa safi, mikono yako utakuwa unaiweka mahali kiasi ambacho huwezi kwenda kumwambukiza mwingine au mtu mwingine yoyote. Lakini pia katika mwelekezo huu wa kukaa mbali, kuhakikisha saa zote wewe unajikinga wewe na familia yako, ni jambo ambalo Watanzania wengi tumeshaanza kulifanya hilo. Na tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa sababu si mara moja, si mara mbili amekuwa akiongea na kutuelezea, lakini pia kutuondoa uoga ambao uliokuwepo. Watanzania wengi leo ule uoga umeondoka, au sio? Kwa sababu baba yetu Mheshimiwa Rais ametupa moyo na ametuambia hili sio la kuogopa hivyo. Hatutaki kutishiwa hivyo na hatutakiwi kuogopa kiasi hicho, kwa sababu haya tulioelezwa leo watu wote mnafanya kazi zenu kama kawaida, lakini kwa kuwa na tahadhari, au sio? Si ndio tupo tunafanya kazi lakini kuwa na tahadhari. Kwa hiyo hilo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais, tunamshukuru sana Waziri Mkuu, na tunamshukuru sana dada yetu Waziri wa Afya, dada Umi, kwa sababu na yeye amekuwa mstari wa mbele kuhakikisha kwamba tunaendelea kuelimishana. Tunataka tuambiane, ugonjwa haukuisha, bado upo, lakini sisi ndio tunaotakiwa tuhakikishe tunaumaliza. Tuna wenzetu hao Coca-Cola wanauona pia na wenyewe wanakuja kutunga mkono, na wengine na wengine ambao watakao kuwa wanakuja. Tuhakikishe kwamba tunateremsha hizi namba ambazo zipo za maradhi, kusiwe na maradhi mapya. Na ikiwa kama hatutaki kuwa maradhi mapya, manake sisi wenyewe tuhakikishe kila wakati, nimesafisha mikono mara ngapi leo, nimejizuia na bakoa, kama ninakohoa nifanye nini, na kama nina mafua nifanye nini, usipige chafya. Kuna watu wengine bado pita mahali kwa mtu anapiga chafya, wala hana wasiwasi, anarusha tu ile mate yake na nini. Ni hatari. Tunakwenda kwenye kipindi cha kipupwe. Kipupwe kinapeleka upepo. Ukipiga chafya hapa, chafya yako inaenda inaangukia kule kwenye watu wengi zaidi. Tuendelee kujikinga ili tujikinge sisi wenyewe, tukinge familia zetu na tukinge Watanzania wengine. Coca-Cola oye! Pili, mmekuja baada ya kutupa gloves, mmetupa bakoa, lakini sasa mmetupa vitendea vyenyewe vya kusafisha mikono. Maana yake tutumie vifaa hivi kwenda kusafisha mikono. Na mimi nimefurahi kwamba tutakuwa tunatumia pedal. Sabuni ndio tutakuwa tunabidi tukamate. Lakini najua huko tutakapoenda mbele tutaweza kuangalia pia tukawa tuna mchirizi mwingine wa hasa kwenye sabuni, kwa sababu tutakuwa tunaikamata. Kwa hiyo na kama sabuni pia haikamati. Oh, kumbe sabuni pia mambo mazuri. Kwa hiyo vyote hivi tunatumia pedal, sabuni unatumia pedal na maji pia unatumia pedal. Kwa hiyo hizi mkurugenzi pamoja na mganga wetu mkuu wa wilaya tutaona ni sehemu gani za kuziweka. Tuna sehemu nyingi sana za kuweka ili wananchi waweze kunawa. Na wananchi mnawe. Haya sio maonyesho. Mkikuta pale wewe nawa tunao. Kuna wengine wanapenda kusema nimenawa nyumbani, sio nimenawa kwenye gari. Wewe nawa hata kama ni mara 100. Mikono inavyokuwa safi ndio mikono inakuwa salama, ndio unaiweka Dar es Salaam, Ilala na Tanzania salama. Tanzania oye, Ilala oye, Dar es Salaam oye. Tuendelee kumuunga mkono Mheshimiwa Rais kuhakikisha tunaweka taifa lenye afya, taifa lililo salama, Sisi bado tupo katika kuhakikisha tunaijenga Tanzania yetu. Tuna vitu vingi vya kutaka kuendelea kuijenga Tanzania yetu. Viwanda, reli, treni na kadhalika na kadhalika na ndege na vyote haviwezi kupatikana, haviwezi kujengwa ikiwa wananchi tutakuwa wagonjwa. Lazima tuwe na afya, tuiweke Tanzania salama. Na nani atakayeiweka afya na atakayeiweka Tanzania salama? Ni sisi wenyewe wananchi, tukimuunga mkono Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa John Pombe Magufuli. Magufuli oye! Magufuli oye! Tuna haki ya kumwambia oye kwa sababu ametupa matumaini, sio? Tuna haki ya kumwambia oye kwa sababu ameleta dawa ambayo sasa bado imeleta matumaini na wananchi sasa wamenyanyuka, hakuna anayeogopa kukaa nyumbani na kutoka kwenda kufanya kazi. Tunataka tumwambie oye kwa sababu yeye kama baba ni Watanzania tunaomtegemea, au sio? Kuna mahali pengine pa kukimbia? Baba Magufuli aendelee kuwepo ili Watanzania tuendelee na maisha yetu yaendelee. Magufuli, rais wetu wa Jamhuri ya Tanzania, muungano huu tunakuambia big up sana, uendelee kutupa yale ambayo unayatoa na sisi tunakupongeza na tutaendelea kukuunga mkono miaka 5 na mingine tena. Magufuli oye! Asanteni sana, tuko tayari sasa kupokea.